Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa kirafiki ambao unasubiriwa na watu wengi siku ya leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 1 usiku ni mchezo ambao utaikutanisha timu ya Yanga, timu ya wananchi watakwenda kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya JKU kutokea Zanzibar. Mchezo huu ni sehemu mojawapo ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga kwenda kujiandaa na mashindano yale ya ligi kuu Tanzania bara na kuwaweka wachezaji wao fiti, kwa sababu ukiangalia kwa sasa ligi imeweza kusimama kutokana na kupisha mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo kikosi cha timu ya soka Yanga kinatumia muda huu kujiandaa na kujiweka vizuri ili wakirudi katika ligi kuu Tanzania bara waweze kuwa moto. Wenyewe wanakuambia wanaanzia walipo malizia, kwa sababu mchezo wa mwisho waliweza kucheza katika uwanja wa Mkapa na waliweza kucheza katika uwanja wa Mkapa dhidi ya timu ya Geita Gold. Na ukiangalia wachezaji wa timu ya soka Yanga katika kipindi cha pili pumzi wengi ilikuwa imekata. Kwa hiyo mwalimu anayefahamika kwa jina la Mohamed Nasreddine Nabi anatumia muda huu kukinoa kikosi hiko ili wachezaji waweze kuzoeana vizuri. Ukiangalia kwa sasa kuna baadhi ya wachezaji wengine hawakupewa nafasi. Kwa hiyo siku ya leo watakwenda kupewa nafasi katika kikosi cha timu ya soka ya Yanga ili mwalimu aangalie, je, wanafaa kutumika zaidi ama la. Lakini kuelekea katika mchezo huu tunaona kama kawaida, basi ndani ya Top 5 Media tutakwenda kuletea kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Yanga ambacho kitakwenda kuanza mchezo dhidi ya kikosi cha JKU kutokea Zanzibar, na mchezo utakuwa safi sana. Ukiamini kama Yanga siku ya leo watapata ushindi, gonga like kisha dondosha utabiri wako, watapata ushindi wa goli ngapi siku ya leo? Basi hichi ndicho kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Yanga. Fahamu siku ya leo Yanga watakwenda kutumia mfumo wa 4-4-2. Ni mfumo ambao Yanga lazima utumie, kwa sababu ukiangalia siku ya leo watalazimika kutumia washambuliaji wawili ili waweze kupata mabao mengi. Tukienda kuanzia golini siku ya leo atasimama golikipa anayefahamika kwa jina la Eric Jora, ni golikipa mpya ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club, na mpaka sasa tunavyoongea hatujawahi kumshuhudia kidaka goli, lakini siku ya leo atapata nafasi ya kuanza. Eric Jora ndiye golikipa wa Yanga. Mabeki wanne wa klabu ya soka ya Yanga siku ya leo, basi tukienda kuanzia fullback namba 2 ataanza Paul Godfrey Boxer. Na fullback namba 3 siku ya leo kwa mara ya kwanza tutamshuhudia David Bryson akicheza ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga siku ya leo, ataanza fullback namba 3. Namba 4 siku ya leo atasimama mchezaji anayefahamika kwa jina la Abdallah Shaibu Ninja. Huyu ni mchezaji ambaye ana mapafu ya mbwa, anapokuwa uwanjani anajituma sana. Kwa hiyo siku ya leo Abdallah Shaibu Ninja atasimama namba 4. Namba 5 siku ya leo atasimama Yannick Bangalalito, mmoja wa mabeki ambao kwa sasa wamekuwa na ufomu mzuri ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Young Africa ama timu ya wananchi. Siku ya leo atasimama namba 5. Kwa hiyo hao ndio mabeki wanne wa safu ya ulinzi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga. Viungo wanne siku ya leo, kwa maana kwamba hapa tunaenda kutajia viungo wanne ambao watakwenda kucheza siku ya leo katika kikosi cha timu ya soka ya Yanga. Tukienda kuanzia namba 6 siku ya leo atasimama Mukoko Tonombe, baba mwenye nyumba mwenyewe. Tunaona aliweza kupata adhabu ya kufungiwa michezo mitatu na tayari adhabu yake imeweza kumalizika. Kwa hiyo siku ya leo lazima acheze mechi ili aweze kurudi katika ufiti wake na kuanza kuizoea pitch ama uwanja. Kwa hiyo siku ya leo Mukoko Tonombe atasimama namba 6, na namba 8 siku ya leo, yani viungo wa katikati pale wakabaji, atasimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Faridi Musa Maliki. Farid Mussa Maliki siku ya leo atasimama namba 8. Na winga wa kwanza mshambuliaji basi siku ya leo winga yani namba 11 atasimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Dickson Ambundo, mmoja wa wachezaji ambao tunaona wamekuwa na uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo siku ya leo Dickson Ambundo atasimama namba 11, na namba 7 siku ya leo atasimama Deusi Kaseke Mwaisa Mtumbadi kutokea Mbeya. Siku ya leo Deusi Kaseke atasimama namba 7. Kwa hiyo ndio viungo wanne wa klabu ya soka Young Africa siku ya leo dhidi ya JKU kutokea Zanzibar. Lakini washambuliaji wawili siku ya leo atasimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Yusufu Athumani siku ya leo atasimama kama namba 9, na namba 10 siku ya leo atasimama Heritier Makambo. Hicho ndicho kikosi Cha kwanza cha timu ya soka ya Yanga dhidi ya JKU kuelekea katika mchezo wao wa kirafiki majira ya saa 1 usiku siku ya leo. Hebu dondosha maoni yako, nini utabiri kuelekea katika mchezo huu kwa kikosiko? Timu ya soka ya Young Africa itapata ushindi wa bao ngapi? Dondosha maoni kisha itakia heri timu ya Young Africa. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.